Just be careful. Kuja polepole. Unakutana na mtu leo, unataka ujue ameoa au ameolewa, wazazi wake wako wapi, amesoma au hajasoma, ana watoto, kama kwao wamezaliwa wangapi, anaishi wapi, analipwa mshahara. Come on. Welcome to my YouTube channel na majina yangu ni Elvira Charles. Na please, kama ni mgeni, you know how we do. Subscribe, like, share na comment. Tuendelee kujifunza by the way. Na siku ya leo nataka niwaambie kwamba nataka tuongee, tu discuss kwamba let's be careful na maswali ambayo tunauliza watu, kwa sababu kuna maswali ambayo yanaweza katrigger memory mbaya kwenye maisha yao, kwa sababu siku zote kila mtu ana vitu ambavyo anavipitia na sometimes tuna try very hard kuvipotezea. Sio kwamba vinapotea, lakini tunaishi navyo, tunajaribu kuishi na hivyo vitu, tunajaribu kuishi na hayo makovu. Kwa hiyo ukikutana na huyo mtu ambaye wewe umjui, ujui CV yake, ujui background yake, ujui chochote kumuhusu, kama ni story, pigeni story za kawaida. Kama ni mpira, piga story za mpira. Kama ni series, kama movie mpya, nitafuta tu kitu chochote ambacho ni neutral, akigusi maisha yake, akigusi maisha yako, then mdiscuss na huyo mtu. Kama kweli wewe utakuja kuwa mtu wake wa karibu wa kesho au kwa baadaye, atakwambia yeye bila hata kumuuliza. Ndio maana nakwambia tuwe makini na maswali tunayouliza mtu. Unakutana na mtu unamuuliza habari za wazazi wake. Unajua katika memory ambayo hawapo duniani na labda kwa sababu hawakuwepo, amesuffer from one relative to another. Wote tunajua kwamba the moment your parents are gone, don't expect someone will treat you like they used to treat you. Hiyo ni true story. I remember there was the time ambayo, kwa nini naambia msipende kuuliza maswali ambayo, kwa nini msipende kuuliza maswali ambayo hamjui na yana makovu ndani yake. Kuna siku nilikuwa nyumbani, I think it was kama 2022 or 2023, something like that. And mimi ni mtu ambaye sipendi kuongelea mambo yangu binafsi kwa watu ambao wananijua. I keep everything to myself mpaka nijue wewe kwamba, yeah, mpaka nijue kwamba wewe ni close friend, naweza nikakwambia. So kumbuka nilichukua likizo, I went home. Sasa when I was nikiwa nyumbani, kuna simu ambayo nitakiwa kuipiga. So nakumbuka nikampigia mtu fulani, tukaongea, tulivyomaliza akaniambia msalimie mama. Tena akasema msalimie mama Elvira. You know, deep down niliitikia nikamwambia nitamsalimia, haya haya. But kwa sababu nilikuwa nisha heal, siku take it personal, na pia si, yale makovu yangu hayakuanza upya kuvuja damu, but nilijifunza kitu kwamba si vizuri ukaongelea vitu ambavyo kama ujui mtu huyo ana mama au baba nao hana, usimuongelee na wala usimuulize. Ndio maana leo nakwambia kwamba usipende kuwauliza watu vitu ambavyo vinawahusu, vitu ambavyo ni binafsi, na sana sana kama havipo au maswali ambayo unauliza naweza kawa na makovu makubwa ndani yake. Assume mtu anakuambia msalimie mama, kama mimi ningekuwa sija heal, na by the way ku heal doesn't kwamba tunawasahau, hapana, we don't forget about them. Tunajifunza kuishi na yale makovu. Kwa the moment mtu hata akikugusa kovu lile, sio kwamba limetibika, lakini kuna namna yale maumivu yake, I don't know how to even to explain, lakini imewahi kunitokea hiyo. Kwa hiyo kukutana na random person ukaanza kumuuliza wazazi, kuna watu wengine wana wazazi na they are trying to live with the pain. Kuna unakutana na mtu unamwambia umeoa, akikwambia sijaolewa, I mean anakwambia sijaoa, anakwambia why? What if mtu ana condition ambayo haimruhusu kuoa? What do you think? Unakutana na mtu unamwambia umeolewa, anakwambia no, sijaolewa. Unaanza kwa nini? What if huyu mtu amepita kwenye heartbreak kiasi kwamba akiona wanaume anyway, but natoa hiyo mifano ni kwa sababu sipendi mtu anapokuwa na anadili na emotions za watu in negative way. Yeah, unaweza kumwambia mtu umeolewa ukamkumbusha how bad Yani namna gani ndoa yake ilivyokuwa mbaya, how that man attempted to kill.